Msalu, mimi ni mhifadhi wa shamba la miti la Ukaguru. Shamba la miti la Ukaguru lipo wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro, na hifadhi hii inapatikana kilomita 42 tu kutoka senta ya wilaya ya Gairo. Hifadhi hii ilianza miaka ya 50, 1950, na malengo makubwa ni upandaji wa miti na kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira ya misitu ya asili. Lakini hivi karibuni tumebaini uwepo wa vivutio mbalimbali vya utalii katika maeneo yetu, na moja ya vivutio hivyo ni uwepo wa maji yanayoporomoka kwa maana ya waterfalls, na kuna waterfalls mbili, kuna waterfalls ya Mfufumo na kuna waterfalls hii ndogo tunayoiona hapa ni ya inaitwa Msalu Waterfalls. Leo tumepata watalii kutoka Dodoma kwenye kituo maalum cha Tumaini Foundation, na zaidi wamekuja watoto wadogo kwa ajili ya kuenjoy kama tunavyoona, lakini pia tumepata watalii kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro na kutoka maeneo mengine mbalimbali ya nchi. Niwaombe tu Watanzania wale ambao watakuwa wanaona klipu hii kwamba waanze kufanya utamaduni wa kutembelea maeneo ya asili kama haya ambayo yametulia, yenye vyanzo vingi vya utalii. Ukija kwenye maeneo haya unapata kutulia vizuri, akili yako inapata utulivu. Na tuwaombe watu wa Dodoma, Morogoro, ambapo hapa ni karibu kilomita tu kama 140 hivi, unakuwa umefika katika eneo la tukio, na ukifika hapa utapata kuona mandhari nzuri ya miti pamoja na vitu vingine mbalimbali kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo.
Leo ni mara yangu ya kwanza kufanya kids tour ya Ukaguru. Ni tour ya kuwaleta watoto kuangalia maporomoko ya maji pamoja na miti, lakini lengo kubwa likiwa ni hiyo michango wanayoichangia iweze kuwahudumia watoto yatima wanaolelewa na kituo cha Tumaini Foundation kilichopo Dodoma. Napenda sana kuwashukuru TFS kwa initiative yote nzima ya kupanda miti. Rai yangu kwa wananchi ni kuendelea kutunza mazingira na kuja hata TFS kupata miche bora ambayo pia itasaidia kupandwa huko na kuleta ukijani kwenye mazingira yetu. Asante sana, tutaendelea kuja hapa tena na tena.
Mazingira ni mazuri. Chakula pia tulikula vizuri, tumechoma nyama, tumekuwa na bonfire, tumefanya camping, wako na rest houses ambazo ni nzuri, zinavutia. Like wow guys, you should really come to Ukaguru Forest Plantation.
Royal Tour!
Visit Ukaguru!
Alipo mama!
Na sisi tupo.
Mimi ni mtalii wa ndani. Nimekuja hapa hifadhi ya Ukaguru kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii. Mimi ni mtalii wa ndani ambaye nimeshatembelea vivutio mbalimbali ambavyo viko chini ya TFS. Lakini kufika hapa Ukaguru nimekutana na vitu vya tofauti sana. Cha kwanza, mapokezi mazuri. Tumeonyeshwa ushirikiano, tumetembezwa sehemu mbalimbali, tumechoma nyama za mbuzi, tumekula nyama za mbuzi za kutosha, tumekula ndizi, tumepata saladi ya asili.
Jioni tukawasha moto ambao ni bonfire tunauita. Tumekaa pale na watalii wenzangu, tumeweza kushare idea mbalimbali. Pia kilichonifurahisha zaidi ni kwenda kulala kwenye yale matenti. Kwa kweli kuna hali ya hewa nzuri, usalama ni wa kutosha kabisa mpaka asubuhi.
Na mimi niko sawa, nasikiza nyie.
And this is Tanzania, the Royal Tour.
Tutembelee vivutio vyetu.
Tumeenjoy, yani nimeweza kuenjoy sana tokea mwanzo wa safari yangu. Hali ya hewa kwa kweli Ukaguru hapa ni hali ya hewa nzuri, yani ni hali ya hewa nzuri sana ambapo yani mtu unajisikia kabisa upo tofauti na mazingira mengine. Karibuni sana Watanzania wenzangu, Ukaguru oye!
Kwa jina naitwa Samuel Barnaba Njurumi, ni tour guide wa Ukaguru Forest. Leo tumepokea wageni kutoka Dar es Salaam, tumepokea wageni kutoka Dodoma, tumepokea wageni kutoka Morogoro. Bwana, tunakaribisha lika zote kuja kutembelea Ukaguru Forest. Ukifika huku utaenjoy vitu mbalimbali ambavyo mwanzoni ulikuwa huvijui. Ndio maana tunaita Unknown Paradise. Kuna vitu mbalimbali ambavyo utakuja kuviona huku ambavyo hujawahi kuviona. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto, vijana wenzangu, nawakaribisha sana Ukaguru Forest Plantation na hakika utaenjoy zaidi.